Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya kibali cha kukutanika pamoja na wewe siku ya leo. Tumekuwa na wakati wa kujifunza na kufundishwa yale ambayo Bwana anataka kuyafanya mwaka huu. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu ya neno lake na maelekezo yake na yale ambayo atakuwa akiendelea kuyafanya kupitia utumishi huu, kupitia madhabahu hii. Na nikushukuru wewe kwa sababu from time to time umeendelea kuwa pamoja na mimi, umeendelea kuwa pamoja na timu nzima tunayosimama nayo. Umetuombea, umetutia moyo na umeendelea kutaka kujifunza. Namtukuza Mungu sana kwa sababu yako. Mwaka uliopita nilipata kibali cha kufanya session inaitwa detox. Na tunapozungumza kwa habari ya detox, tunazungumza kwa habari ya process ya kuondoa sumu mbalimbali ndani ya mtu. Watu ambao wako katika medical field wanafahamu ya kwamba ni jambo ambalo mwanadamu hulazimika kulifanya from time to time, inamsaidia ku maintain afya yake. Na pasipo kujua huwa tunajipata kuna mambo tunayazoea na kuyaona ni sehemu tu ya maisha yetu, lakini kumbe yanafanyika poison, yanafanyika sumu ndani yetu. So kunakuwa na process hii inaitwa detox, ambacho nimepewa kibali kukifanya katika madhabahu hii mwaka huu ni kuzingatia hili eneo la kudetox hisia pamoja na nafsi zetu ili tuweze kupona, kwa sababu tunasema sana maneno ya kiroho, lakini wachache wanaelewa upana wa ambayo tunayasema, na wachache wanafahamu umuhimu wa haya ambayo tunayasema au nini kinatokea tunaposema kwa jina la Yesu, tunaposema Bwana ameniita, tunaposema Mungu yuko hapa, tunaongelea vitu gani? Ni rahisi kuyasema kama mambo ya misisimko tu, lakini nini hasa Mungu anafanya? Mwaka huu tutakuwa tukipitishwa katika masomo mbalimbali, na kwa neema ya Mungu nitaanza na maswali ambayo ninyi mmekuwa mkiuliza, messages mbalimbali, na tumecompile maswali manne makuu ya kuanza nayo katika season hii mwaka huu 2023. Tutakuwa tukifanya mijadala kama hii kila mwezi na kukutana pia kwa habari ya ibada ambazo tumekuwa tukifanya, kuomba kwa ajili yetu na kwa ajili ya mwili wa Kristo. Namwamini Mungu kutuhudumia, kunihudumia na kutusogeza hatua kwa utukufu wake. Amen. Basi wacha nimshukuru Mungu, na moja kwa moja leo tutakuwa katika discussion. Kuna maswali yako hapa na kuna mambo kadhaa ambayo tutakuwa tukidiscuss. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Asante kwa neema yako, asante kwa huu wakati, asante kwa sababu ya madhabahu yako. Naita damu ya Yesu na kusihi Bwana ujitukuze. Agano lako lililo hai linaloishi maishani mwetu likaendelee kudumu, e Bwana, nasi tukaendelee kufahamu upana, urefu, undani wa upendo wako kwetu. Asante kwa kunipa neema ya kukutumikia na ya kufungua kinywa changu kunena maneno yako. Asante kwa kunipa neema na heshima ya kuwa ushuhuda unaoishi. Asante kwa maeneo ulionifundisha na kunipitisha. Asante kwa maeneo uliowafundisha watumishi wako na kuwapitisha. Maana katika hayo tunafanyika mwili mmoja, tunafanyika wa msaada for each other. Na kushukuru kwa kuwa Yesu wewe ni mwema. Roho Mtakatifu tawala, jitukuze, ongoza kila neno linalotoka katika kinywa hiki. Wewe uinuliwe. Na kushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje hapa duniani kama ilivyo mbinguni. In Jesus mighty name. Amen. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Amen. Kabla hatujaingia katika maswali, natamani kujua unanitazama ukiwa uko wapi, unatokea wapi? Natamani kujua, so nisaidie kujua uko mkoa gani, uko nchi gani, unatazama kutoka wapi. Tunapokuwa katika maombi, wale ambao tumekuwa pamoja kwa kipindi cha miaka 3 tangu huduma hii imekuja wazi mbele ya wengi, basi mnafahamu hii imekuwa kawaida yetu, tunashirikishana tuko wapi, maana huwa tukisimama na kuomba na kukuombea pale ambapo Mungu amekupanda. So tafadhali tushirikishe, uko wapi, unatutazama kutoka wapi? Tutafurahi sana kukufahamu.
Asante kwa timu nzima ya Overcome Global. Bwana Yesu awabariki sana. Asante kwa kusimama pamoja nasi kwenye maombi, kujitoa kwa hali na mali, kutunza mwili wa Kristo. Mungu awabariki. Na nitangaze tangazo kuu la sherehe ya mwaka huu. Watoto wetu ambao Mungu alitupa neema ya kuwapeleka shuleni wamefaulu vizuri na sasa wanaelekea vyuoni. Tunamshukuru Mungu sana kwa hiyo neema. We are so proud of you. Najua mnajijua na mara nyingi huwa tunaficha kwa sababu ninaamini si jambo la kujivunia kwamba kuna huduma inakusaidia. Wao wenyewe watakaposikia amani, basi watatoka na kusema namshukuru Mungu kwa habari ya huduma ABCDZ. Lakini si nafasi yangu mimi kukushirikisha ushuhuda ambao sijaruhusiwa, hasa na muhusika. Hatutafuti kuonekana, tunataka Yesu aonekane. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu kwa kweli ameonekana, amewasaidia na wameweza kufanya vizuri. Namshukuru Mungu sana sana. Na sasa tunaenda stage ya mwisho ya kuweza kufanya masuala ya chuo na kusaidiana kuweza kusogea mbele, kujijenga kipato na kadhalika. Namshukuru Mungu pia familia ambazo tumekuwa tukizitazama, Mungu anazitunza, wanaendelea vizuri. Kuna wale walikuwa hawawezi kuprovide wenyewe. Kama mnakumbuka mwaka jana kwa kipindi kirefu tulikuwa tunatunza familia moja ambayo baba alipatwa na changamoto, alipata tatizo la pressure inayopanda na hakuwa akiweza tena kuhudumia familia yake, na tuliweza kushirikiana kwa pamoja. Yesu wa mbinguni awabariki. Amesimama, anaendelea na yuko fit katika Yesu. Haya ni mambo ambayo yanamtukuza Mungu. Moyo wangu unashangilia kwa sababu hili ndio kanisa. Kanisa sio tu kutamka mistari ya Biblia. Kanisa sio tu kunena kwa lugha. Kanisa ni kubebana na kusimama pamoja. Yule ambaye Bwana anatupa kibali kusimama naye, tunafanya kwa bidii yote. Mungu wa mbinguni awabariki. Bwana azikumbuke, azitakabali sadaka zenu na azidi kuwaongeza kwa utukufu wake in Jesus name. Amen, amen. Amen, amen. Sawa, basi tuingie moja kwa moja katika maswali ambayo tuko nayo hapa. Leo hii maswali yote ambayo tutakuwa tukiyatazama ni mambo kwa habari ya utumishi. Eneo ambalo tunaliangalia mwezi huu ni eneo la utumishi, masuala ya huduma. Na hata tutakapokutana kwa ajili ya maombi, kuna wakati kuna maswali ambayo nikiruhusiwa, tunapopewa kibali basi tutayaleta na kuyajibu hapa waziwazi. Na ninaamini kama kuna mmoja basi kuna wengine. Ndio maana tunayajadili haya maswali hapa. Swali la kwanza anasema, nimemtumikia Mungu kwa miaka mingi, najitoa kwa hali na mali, lakini imefika mahali nasikia kuchoka, ni kama ninamaliza nguvu, ila sioni matokeo ya ninayoyatamani. Nafanyaje? Anasema nimemtumikia Mungu kwa miaka mingi, najitoa kwa hali na mali, lakini imefika mahali nasikia kuchoka, ni kama ninamaliza nguvu, ila sioni matokeo ninayoyatamani. Nafanyaje? Bwana asifiwe. Na kuelewa, na kuelewa. Kuna majira ambayo hata kama una moyo mzuri vipi, una upendo vipi, unajali wengine vipi, unajitoa vipi, na ni kweli unawaombea kwa moyo wako kiasi gani, kuna wakati watu huchoka. Kuna wakati watu huchoka. Na atukuzwe Mungu ambaye kwa neema yake anatushikilia, anatusaidia na kuelewa. Wacha nikupe mfano. Nataka nikupe mfano kabla sijaongea chochote, kwa sababu uongo mkubwa ambao adui huutumia wakati mtu anapita kwenye majaribu ni kumdanganya ya kuwa yuko peke yake na hakuna anayemwelewa. Ya kwamba yeye peke yake ndiye anayepitia hilo ambalo analipitia na hakuna mtu mwingine ambaye anaelewa hapo unapopita. Ndio maana nataka nipite pamoja na wewe katika neno la Mungu kabla hata sijasema ushuhuda wangu binafsi. Ukifungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18 utakutana pale na mpako wa mafuta wa Mungu anaitwa Eliya. Utamkuta akitangaza na kushuhudia kwa ujasiri kwa habari ya Mungu ambaye anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Anasimama mbele ya manabii wa Baal na kuwaambia, nisikilizeni, ikiwa kweli Mungu wenu ni wa kweli, leo hii na tujue. Na hakika Mungu akathibitika, Mungu wetu Jehova akathibitika kuwa ndiye Mungu kweli. Utaikuta habari nzima pale. It's a very wonderful story. Ni story ya ajabu. Na hakika Mungu akajithibitisha, akashusha moto toka juu mpaka chini, na wale manabii wa uongo sawasawa na makubaliano wakachinjwa. Akamtangaza Yesu kwa bidii na ujasiri. Tunamwona Eliya katika kitabu hiki cha Wafalme, anaomba, anatamka neno, na hakika hakuna mvua, miaka inakatika. Tunamwona Eliya akifanya mambo ambayo kiakili ya kawaida haiwezekaniki. Lakini unapoenda Wafalme wa Kwanza ile sura ya 19, unamkuta Eliya amevunjika moyo, amechoka. Anasema, Baba, nakusihi. Anambembeleza Mungu kwa kuwa ni mtu mwenye haki, anambembeleza Mungu, anasema naomba unichukue, nimechoka. Hakutaka kuyachukua maisha yake mwenyewe, akamlilia Mungu ya kwamba nichukue. Niwaisikia msemo watu wanasema anayetaka kufa hufa tu. No, kuna wenye haki ambao wanajua akichukua maisha yake mwenyewe anaenda mahala ambako sio sahihi. Kuna wenye haki ambao wanamfahamu Mungu lakini kiuhalali na wao huchoka. Na Eliya ni mmoja kati ya watu ambao tunaona kwenye Biblia walifika mahali na wakachoka. Binafsi nimewahi fika majira ambayo hakika unasikia nimechoka. Ninachompenda Mungu, kipata wakati kaangalia ile Wafalme kuanzia ule mstari wa 10 sura ya 19 kuanzia ule mstari wa 3. Unamkuta Eliya akiwa katika hayo maombi na kumbembeleza Mungu na kusema ya kuwa Baba nimechoka, Baba niue, Baba niondoe, Baba siwezi endelea kuishi hivi. Unamkuta Eliya katika mazingira hayo, halafu Mungu hakumkemea, hakumwambia usisahau neno langu, usisahau mimi ndio nimekuita, usisahau. Hakufanya hivyo. Eliya alilia kwa uchungu, akamwomba Mungu kwa uchungu, akalala na usingizi akiamini basi Baba ameyasikia maombi yangu, ninaenda nyumbani. Inafika mahali hata kama una imani kiasi gani, mtu unasikia kuchoka, huwa inatokea. Na Eliya hakuwa na sapota. Atukuzwe Mungu, sisi tuna supporters ambao wako around. Unaweza piga simu ukasema, ndugu yangu niombee, navunjika moyo. Eliya alikuwa ni yeye na Mungu wake, na yamkini hapo ndipo wewe uliyeuliza uko. Hakuna supporter, hakuna mtu unayeweza mgeukia, na yamkini wote wanaokuangalia ni watu ambao wewe ndio unawatia moyo kwa habari ya imani. Kwa hiyo huwezi hata kuambia nimevunjika moyo, kwa sababu hawatakuelewa, na zaidi sana labda wakakupiga na mistari ya Biblia ikakuvunja moyo. Mungu anamwangalia Eliya kwenye mazingira hayo. Kitu cha kwanza, Mungu anatuma watumishi wake kunguru, wanamletea chakula. Samahani, kwanza Eliya anapewa ufunuo. Mungu anamwambia Eliya, mwanangu, hauko peke yako. Just because huoni wengine wakipita unapopita, au wakitembea mwendo unaotembea, au wakitembea katika maeneo ambayo nimekuita wewe kutembea, haimaanishi kuwa uko peke yako. Ninao watu nimejisazia kama wewe. Nataka ujue ya kwamba hauko peke yako, kwa usivunjike moyo. Kila mmoja wenu nimempanda mahali sahihi, anafanya jambo sahihi kwa wakati sahihi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Halafu Mungu anatuma watumishi wake kunguru, anawatuma wanamletea Eliya chakula. Hakuanza na kukemea wewe pepo mchafu. No, anamfahamu mwanadamu, anajua mwanadamu anaweza vunjika moyo, mwanadamu anaweza kata tamaa. Mungu anatuma chakula, mwanangu kula, mwanangu jitie moyo. Anatuma na neno la kumtia moyo, alafu anamwambia sasa inuka, inuka, kwa sababu Mwendo ulioko mbele yako bado ni mrefu na ni mkubwa. Na hili ndio neno langu kwako. Unajisikia umechoka? Chukua muda. Chukua muda. Jihudumie, acha Roho Mtakatifu akuhudumie na wewe ujihudumie nafsi yako. Mungu atakuandalia watu. Mungu atakuandalia mtu wa kukuhudumia ikiwa utakubali kuacha kukimbia kimbia. Kwa sababu mara nyingi tunajizuia kutulia na sisi kupokea, kwa sababu unaona ndio huduma yangu, nisiposimama atafanya nani? Nisipoenda itakuwaje? Labda nitaondoka katika majira, labda watainuliwa wengine. Mungu anao wengi sana. Hata kama wewe unasimama leo, Mungu bado anao wengi sana. Hata kama leo wewe umesimama kwenye nafasi yako kiuaminifu, Mungu bado anao wengi sana ambao wanaweza kufanya unachokifanya na yamkini zaidi. Lakini amekuteua wewe kwa ajili ya hayo majira, amekupa wewe kibali. Sasa inapofika wakati ambao unashuhudiwa kabisa, sasa nimechoka, take a pause. Take a pause. Yamkini kuna mambo ambayo hujui, na katika kutulia Mungu atakusaidia kuyajua ili yakusaidie hapo mbele unapoenda. Eliya anapumzishwa. Eliya anafarijiwa na Mungu. Eliya analishwa na Mungu. Eliya ananyweshwa na Mungu. Eliya anafanyika imara. Ndipo Mungu anamwambia, mwanangu, haya tuendelee na kazi. Uwe makini sana unapoanza kuona siwezi kupause kwa sababu hakuna mwingine, itakuwaje? Nitakula wapi? Nitaishije? Mungu hakutunzi kwa sababu wewe unafanya mambo ya kiroho. Mungu anatutunza kwa sababu yeye ni Baba anayewatunza watoto wake. Ndivyo alivyo. Biblia inasema anawanyeshea wenye haki na wenye dhambi. Kwa hakuna haki yoyote ambayo mimi na wewe tunayo inayofanya Mungu anatutunza. Na huduma sio kazi. Huduma sio kazi. Ninamaanisha hivi na ninatumia hili neno kwa sababu ninakosa neno jema la Kiswahili. Huduma sio karia. Wito sio kazi kama ya kwenda ofisini. Ni jukumu ambalo lina anayeongoza. Kwa ikiwa unasikia umechoka, take a moment, pause. Pause. Pakulala, lala usingizi. Pakula chakula vizuri, kula chakula vizuri. Utawezaje mtumikia Mungu na hilo hekalu likiwa limeanguka huko hoi hospitali? Pakula chakula, kula chakula vizuri. Wakiinuliwa watu kuja kukutia moyo, usianze wewe kufundisha. Nyamaza, funga kinywa, sikiliza, jifunze. Kubali Roho Mtakatifu akutie moyo kupitia yeyote aliyemwandaa. Tumedanganywa sana na neno ya kwamba kuukomboa wakati ni kukimbizana na mambo. No, kuukomboa wakati ni kuyajua majira na nyakati. Biblia inasema wala msiwe wajinga, bali muyafahamu majira na nyakati hizi na yale ambayo Mungu anataka kuyafanya. Kuukomboa wakati ni kuyaelewa majira. Ikiwa Bwana anakuleta mahala pa kupumzika, pumzika. Huduma ni ya Bwana, sio yako. Pumzika. Nilikuwa nazungumza na mtumishi mmoja, akasema nikilala itakuwaje? Wachawi watanivamia, mimi huamka niombe kila siku. Amini ninakuambia, hata kama wewe ungelishindwa kuomba leo na ukanyamazishwa kwa kipindi, haimaanishi Mungu hawezi kukutunza. Na just because wewe eti kwa sababu wewe umekuwa ukiomba ndio unafikiri umepona. Unapona kwa sababu neema yake Kristo iko pamoja na wewe. Maombi yanatusaidia sisi kumfahamu Baba na kujifahamu sisi wenyewe tuko wapi. Maombi yanatujenga sisi, lakini atunzaye ni Bwana. Ndio maana neno lake linasema, Bwana asipolinda mji, wakeshao wanafanya kazi bure. Ikiwa Bwana anakuleta majira ya kupumzika, Pumzika. Yamkini kuna ambalo huoni au hujalifikiria na ni la muhimu. Pause. Sikilize Baba. Inaweza kukuchukua masaa 3, labda itakuchukua masaa 10, labda masaa 20, labda mwaka. I don't know. Roho Mtakatifu atakushuhudia ndani yako. Ila ninalolijua ni kwamba ikiwa kutakuwa na kutii na kupumzika na kumsikiliza Mungu katikati ya hayo mapumziko, utakapoinuka hutainuka ukiwa mtu yule yule. Amen. Naamini hiyo itakuwa imekusaidia mahali. Na hii iwe muhimu kwetu kanisa. Anapokuja mtu na kusema nimechoka, nasikia kukata tamaa, msikilize kabla hujaanza kumgonga na mistari ya Biblia. Si kwamba hawaijui, Eliya alikuwa anaijua pia, ila kuna nyakati zinatokea na mtu anasikia moyo umeinama. Mfariji, peleke out, mfariji, mpe wakati wa kupumzika, alafu kazi iendelee. Amen. Just because tunamtumikia Mungu haimaanishi we ni robot. Bado tuko katika huu mwili dhaifu. Ndio maana kuna wakati unakuja ambapo tutakwenda nyumbani na tutavikwa mwili mpya unaodumu. Amen. Amina. Naamini hiyo umeielewa. Kama umefunguliwa mahali ama umepata uelewa, nisaidie kusema amina hapo katika comments. Nisaidie kusema amen. Amina. Wacha twende swali la pili. Huyu anasema napata shida sana kufit katika vikundi kanisani. Wanaona ninaringa, japokuwa mimi siwafanyii lolote la kuonesha kuwa ninaringa. Nifanyeje ili nisionekane hivyo? Anasema napata shida sana kufit katika vikundi kanisani. Wanaona ninaringa, japokuwa mimi siwafanyii lolote la kuonesha ninaringa. Nifanyaje ili nisionekane hivyo? Nilipoliona hili swali lilinipeleka mbali sana. Ilinipeleka mbali sana. Mungu akinipa kibali, kuna wakati huko mbele basi tutakuja kushirikishana. Tuliumbwa kila mmoja tofauti kwa kusudi. Ili mradi kama unavyosema, siwafanyii lolote la kuwaonesha ninaringa, ila bado wanakuona ya kwamba unajiona bora kwa sababu kwenye vikundi vyao haufiti. Hauna wewe unachoweza kufanya isipokuwa wewe kuenda ndani ndani mahala pasirini na kumwambia Roho Mtakatifu, nifunulie, uliniumba kuwa mtu wa namna gani? Si kila mtu ana fit katika kikundi, lakini kila mtu Mungu humpatia watu wa kumsaidia na kutembea naye na kuenda naye katika safari yake. Mwambie Mungu, nifunulie mimi ni mtu wa namna gani, mimi nina fit mazingira gani, niinulie watu sahihi, watu ambao ukiwa pamoja nao huhitaji wewe kubadilika na kuwa mtu mwingine ili wakukubali au wakuelewe. Watu ambao ujasiri wako au udhaifu wako si kitu cha wao kukugeuza mjadala, bali wanakuelewa unapotoka, wanakuelewa ulipo na wanasimama na wewe ili uende unakotakiwa kwenda. Mungu anaweza inua watu kama hao. Hatari kubwa ambayo huwa tunafanya ni kujiinulia vikundi au marafiki au watu na tukajiwekea karibu yetu ambao Bwana hajatuongoza. Ndipo hapo maumivu huanza. Si kila mtu amepewa capacity, amepewa uwezo wa kuwa rafiki yako au kuenda pamoja na wewe katika safari Mungu amekupa. Hata kama mko kanisa moja, hata kama mnaomba kikundi kimoja.
Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 21. Nitatafsiri moja kwa moja toka kwenye Biblia ya Kiingereza. Biblia ya Kiingereza inasema, those who cleanse themselves from the latter will be instruments for special purposes, made holy, useful to the master and prepared to do any good work. Ukisoma hapo kabla yake, Timotheo anazungumza kwa habari ya vyombo mbalimbali. Paulo anaandika kwa Timotheo kwa habari ya vyombo mbalimbali ambavyo vipo katika nyumba. Anasema vingine ni vya dhahabu, vingine ni vya silva, vingine ni vya udongo, vingine ni vya mbao. Kila chombo kwa kusudi lake. Lakini yeye ajitakasaye, yeye ajitakasaye, yeye ambaye anajisafisha, yeye ambaye anajiweka sawa, anayejiposition kisahihi, atafaa sana kwa ajili ya kazi njema ambayo Mungu aliiandaa kwa ajili yetu. So badala ya kujiuliza nijibadilisheje au nifanyeje ili niweze kuwapendeza hawa, jiulize mimi ni mtu wa namna gani? Mimi nafaa kufiti wapi? Mungu niinulie watu sahihi ambao ninafaa kuenenda nao. Sisi hatukuumbwa kufanana. Actually, ukijijua uko kawaida, wewe ndo umeigundua siri. Maeneo mengi ambayo niliwahi kufeli kwenye maisha yangu, nilifeli au kuanguka kwa sababu nilijaribu kuwa kama wengine. Kwa kipindi kile katika uchanga ule, hakuna neno gumu lilikuwa linaonekana kubwa au gumu kwangu kama kuambiwa huyu naye anajifanya yeye ni wa kiroho, anajifanya yeye ni wa kuomba sana. Basi unaanza punguza viwango, unaanza punguza vitu fulani fulani ili angalau uweze kukubalika na wengine. Look, ni kawaida mwanadamu kutamani kuwa na watu fulani. Imeandikwa, si vema mtu kuwa peke yake. Mungu anafahamu hilo. Lakini kuna watu sahihi. Ikiwa unazungukwa na watu ambao uhalisia wako wewe kwao ni kujifanya, maana yake wewe huna watu sahihi. Hao sio kikundi chako sahihi. Unahitaji watu sahihi. Badilisha maombi. Badala ya kuwaombea Mungu asaidie wasinione hivi au Mungu nisaidie wasinione hivi, basi zingatia yale tuliyoongea. Watu wangu ni wa namna gani? Niinulie watu ambao wanaweza kutembea pamoja nami katika lile ambalo umeniitia. Inatosha sasa. Lile ambalo umeniitia, lile ambalo liniandalia. Umeelewa? Usijaribu kubadilisha uhalisia wako ili kuweza kufit kikundi. Ukishindwa kuwa halisi, maana yake huna faida. Maana yake unajaribu kuwa kopi ya watu wengine, na kama unajaribu kuwa kopi ya watu wengine, kuna watu wa namna hiyo ambao kwa asili waliandaliwa ili kuwa namna hiyo ambao wewe unajaribu kuimatch. Kwa wewe unakuwa insignificant, unakuwa hauna faida, hauna kusudi, hauna faida, hauna maana, ili uweze kufit na kuwa kile ambacho wale unaojaribu kuwaiga wapo kwa asili. Shituka mapema, wewe ni wa tofauti, na ndivyo ilivyo. Sawa. Natumai hiyo imekuponya mahali. Kama kutakuwa na maswali zaidi kwenye hilo eneo, feel free kuliandika kwenye comment, na tunapokutana tena kwa habari ya mjadala, kwa habari ya kupata uelewa na kujisafisha nafsi zetu, kusafisha na kutengeneza misingi ambayo imetujenga kipindi hiki chote, basi uweze wewe kuwa unafunguliwa pia, uweze kuwa unafunguliwa. Kama ndio unaingia, karibu katika detox, na tutakuwa tukikutana tukifanya hii kila mara moja kila mwezi, kujadili na kuzungumza mambo mbalimbali ambayo tunakutana nayo katika maisha ya kila siku na misingi ambayo tunaiadapt au tunaing'ang'ania tukiamini ya kuwa ndivyo inavyopaswa kuwa, na kumbe wala haifit katika neno la Mungu. Amen. Amen. Huyu anasema, ninajuaje kuwa nina Roho Mtakatifu? Nawezaje kufanya huduma kwa mwongozo wake? This question is very good. It's very good. Kuna products tumetengenezwa za mistari ya Biblia ambayo unaweza ukafungua mmoja kila siku. So unapoona nashika hii kadi, usije ukasema kinini hicho. Hii ni kadi ya neno la Mungu.
Kuna ambazo zinakuwa ni za siku 30 na kuna ambazo ni maneno ya ukiri kwa siku 30, wengine siku 60, na kuna zile za miezi 3 na za mwaka mzima. So kama uko interested kuzipata, basi andika hapo tu. Ni mistari ya Biblia kwa wale ambao wana struggle kusoma neno la Mungu, so unapata neno la ukiri la kila siku. If you are interested, tutatuandikia hapo kwenye comment na tuta supply. Amen. Yeah. So nimeshika hapa Wagalatia sura ya 5 ule mstari wa 22. Ni mstari famous huu, tunauongea sana. Nasema lakini matunda ya Roho ni upendo, ni furaha. Kwa Kiingereza sio tu furaha, ni shangwe, ni joy. Alafu kuna amani, alafu kuna uvumilivu, alafu kuna wema, alafu kuna kindness and goodness. Okay, kindness kuna kuwa mwema and goodness kutenda vema. Yeah, Mungu nisaidie kutafsiri hapo. Alafu kuna faithfulness, uaminifu. Kama kuna mtu anayo hii kwa Kiswahili nisaidie kuikopi na kuipaste hapo chini, kwa sababu I don't think nimetafsiri moja kwa moja vizuri hapo kwenye kuja kwenye Kiswahili. Unajueje ya kuwa una Roho Mtakatifu? Utajua kuwa una Roho Mtakatifu ikiwa haya ya matunda yanayotamkwa hapa ni sehemu yako. Kuwa na Roho Mtakatifu sio tu kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni bonus. Roho Mtakatifu anapokuja kwenye maisha yetu, Biblia inasema, Bwana Yesu akasema, naye huyo anayekuja kwanza ni zawadi kutoka kwa Baba. Alafu pili, anapokuja katika maisha yenu atawaeleza kweli yote. Anakuja akiwa na purpose na agenda. Okay? Anakuja kutusaidia kuielewa kweli. Now, kujua kuwa una Roho Mtakatifu ni pale ambapo kweli yake inafanyika sehemu ya maisha yetu to the point ya kwamba yeye kweli ile ndio inafanyika mwongozo wa kila tunalolifanya. Ile kweli inafanyika mwongozo wa kila tunalolifanya. Lakini matunda ya Roho nasema upendo. Je, nina uwezo wa kuwaona na kuwathamini wengine kuliko ninavyojithamini mwenyewe? Je, nina uwezo wa kuwavumilia wengine, wa kuwathamini wengine, wa kuwaona wengine kuwa ni bora kuliko mimi? Nina uwezo wa kustahimili? Je, nina uwezo wa kuwa mkweli? Je, nina uwezo wa kutomwonea mwingine wivu anapofanikiwa? Ndio upendo. Ndio upendo. Ndio upendo. Now, kuna hili eneo la nina uwezo wa kuvumilia, eh? Nina uwezo wa kuvumilia. Upendo unatufundisha, unatusaidia kwa wavumilivu, eh? Hayo yote ndio yanajenga upendo. So unapojipata ni mtu ambaye una uwezo wa kuvumilia, una uwezo wa kuthamini wengine, huwahesabu wengine kuwa ni bure, wewe ndio bora, hauna ubinafsi, na una uwezo wa kuwaona wengine kwa hadhi na thamani ambayo Mungu anaona kuliko unavyojiona, maanake wewe una Roho Mtakatifu. Na be careful kwa sababu kuna watu ambao hata ufanyaje hawatashituka wala kuelewa kwa habari ya upendo unaowaonesha. Yaani marafiki, inaweza kuwa ni watu, ni yeyote yule. So kuwa na upendo na uvumilivu kwa watu wa namna hiyo sio kwamba uendelee kupenda na uendelee kuumia na uendelee kupenda na uendelee kuumizwa na uendelee kupenda na uendelee no, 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 no. Ni kuwapenda kwa maana ya kuwaona ni bora, kwa maana ya kuona ni wa thamani, kwa maana ya kuona mbele za Mungu wanastahili neema, rehema na upendo wa Mungu kama mimi ninavyostahili. Kwa maana ya kwamba unapojipata umekutana nao au unazungumza nao, zungumza nao kwa adabu, kwa heshima, kwa upendo na kuwathamini. Wamekwama, kuna maeneo wanahitaji msaada na wewe unaweza kusaidia, saidia. Yaani unaweza kuyafanya hayo yote. Utaona hapo, huo sasa ndio kuuishi upendo wa Mungu. Kwa sababu hata duniani kuna watu ambao kabisa Mungu anasema, Mungu akamwambia Sauli, sasa nimekukataa. Okay? Lakini bado aliendelea kuwa kumwacha katika nafasi aliyompa. Kwa sababu gani? Mungu ni upendo. Mungu ni upendo, hatafuti kumwaibisha, hatafuti kumuumiza, hatafuti kumkomesha just because Sauli aniabudu, unaelewa? So iwe watu ambao ni rahisi kuwapenda au ni ngumu kuwapenda, jukumu letu ni kufanya nafasi yetu. Hapo unajua mimi nina Roho Mtakatifu. Una furaha, una shangwe ndani yako kwamba haihitaji vitu fulani vikae kinamna fulani ndio unaweza wewe kuwa ni mtu mwenye furaha na tabasamu. Yaani furaha ya Bwana ndio nguvu yako katika majira na nyakati zote. Do you experience peace?
Unaweza kuexperience peace hata wakati ambao hai make sense. Una Roho Mtakatifu. Unaelewa? Unajipata Mungu anakusaidia kuwa ni mtu ambaye unaweza kuwachukulia wengine, ni mtu ambaye unaweza kuwatendea wengine wema, unaweza kuwawazia wengine mema, na unaweza kuenenda katika uaminifu. Basi hapo unajua mimi nina Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatusaidia kuishuhudia ile kweli yake Mungu ndani yetu, na tunavyoendelea kuiitikia ndivyo tunavyoweza kufanyika watu ambao tuna Roho Mtakatifu maishani mwetu, tunafanyika wamoja pamoja na yeye, sio tu kunena kwa lugha. Na kujua kuwa una Roho Mtakatifu haimaanishi kwamba utakuwa ni mtu perfect, sababu ukiyasikia haya yote manake we ni mtu mkamilifu, hukosei, yani hakuna sehemu yote unapungukiwa. No, unaye. Na kwa kuwa anatushuhudia kweli, unapotoka nje ya mstari anakushtua na kuambia sasa umetoka, rudi kwenye mstari, rudi kwenye uvumilivu, rudi kwenye uelewa, rudi kwenye uaminifu, rudi kwenye upendo. Hapo unaye Roho Mtakatifu. Kama hata ndani yako, hata kama hujasimama kikamilifu, lakini yupo anakushuhudia ndani yako na unafanya bidii ya kuenenda pamoja naye hatua kwa hatua, unaye Roho Mtakatifu, sio tu kunena kwa lugha. Amen, amina. Sawa basi, kama kuna swali ziada, nyongeza, feel free kuyauliza hapo katika comments. Narudia, feel free kuyauliza hapo katika comments. Na kama una swali binafsi la ndani la siri sana ambao unatamani tuyasome, kama unavyoona sisomi majina, ninazungumzia mazungumzo tu, basi unayaandika kuja katika email ya huduma info@angelbernard.com, info@angelbernard.com. Kama unashindwa namna ya kukumbuka hii, ukienda Instagram utaiona link pale imeandikwa link tree. Bonyeza ile link, moja kwa moja itakupeleka kwenye namna ya kuwasiliana na mimi moja kwa moja, na ni mimi mwenyewe ndio ninaitikia hizo emails au hizo messages. So feel free, una maswali yalete na tutayajadili kadiri Roho anatusaidia. Swali la mwisho, umefikaje hapo ulipo? Nilipolisoma hili swali, maswali ambayo yaliinuka ndani yangu ni kwamba kufika wapi? Kwamba huyu mtu aliyeuliza alikuwa na picha gani yeye kichwani, kwamba mimi kufika, yani manake, yani ameniona niko wapi? Kwa sababu mimi nikijitazama sijafika popote, niko katika mwendo, kuna mahali ninakwenda ila sijafika. So yamkini swali ni kwamba unawezaje kuendelea na mwendo? Na ikiwa hilo ndilo swali, basi hilo ninaweza kujibu. Lakini umefikaje hapo ulipo, sina ninachoweza kujibu kwa sababu sijafika. Baba yetu katika imani Paulo, yeye mwenyewe pamoja na kuwa ameandika vitabu vingi kwenye Biblia, anasema jamani, si kwamba nimefika. Siyasemi haya ninayowaambia kwa kuwa nimefika. No, kuna mambo Mungu ananifunulia, kuna mambo Mungu ananifundisha. Nashawishika kuwashirikisha ili na nyinyi aweze kuwafaa, ila sio kwa sababu nimefika. Hata alipofika majira yake ya kulala akasema, jamani, mwendo sasa ndio nimemaliza. Sio kwa maana ya kuwa amefika, kwa maana ya kwamba yale niliyoandikiwa kuyaishi pale ile safari niliyoandikiwa mimi nimekazana kwa bidii. Anasema nimepigana vita kwa bidii. Maana yake ya kwamba hajafika, alitembea katika mwendo kwa juhudi yake yote na kwa uwezo wake wote. Amen. Yeah. So ikiwa swali ni kwamba unawezaje kuendelea na mwendo, kwanza ili nifanye kutafakari, kwani safari ya maisha yangu ya imani ilianza lini? Na ni mambo ambayo huwa sitafakari mara kwa mara. Huu sasa ni mwaka wa 17 katika maisha ya imani, katika maisha ya utumishi. Wengine tuliokokea madhabahuni moja kwa moja. Nimeyaona majira ya kutojua nafanya nini, majira ya kudhani najua nafanya nini, majira ya kujua nafanya nini, majira ya kugundua sijui, nilidhani najua kumbe sijui, majira ya kusaidiwa kuelewa, majira ya kuendelea kushikiliwa ya kwamba hebu twende, majira ya kufunuliwa kila siku kwamba uko wapi. Na kwa ujasiri sana ninaweza kusema sijafika popote, isipokuwa niko katika mwendo. Na katika mwendo huu haina uhusiano Na namba zinazoonekana kwenye Instagram, YouTube haina uhusiano na mambo yanayoonekana Facebook ama chochote, kwa sababu uaminifu wa mwendo wangu upo katika kweli iliyo ndani yangu, kweli ninayoiishi. Kwa hiyo target sio kufika, target sio kuwa mkubwa kama ambavyo wengine wanasema nyinyi wenzetu ni wakubwa. Mkubwa ni Yesu. Target sio kuonekana tuko juu, kuonekana oh, tulianza siku nyingi. Kwani point iko wapi? Baba yake Enoch aliishi miaka mingi kuliko mwanadamu yeyote duniani, lakini tunajua nini kuhusu yeye? Unafahamu nini kuhusu maisha yake? Yametusaidia wapi? Hakuna hata historia yake moja. Kwa hiyo issue sio namba, issue sio kuonekana, issue sio watu wanavyoniona, issue ni kwamba mimi na Yesu tunaenda, bado tuko kwenye mwendo. Hilo kwangu ndio la muhimu. So kwa ujasiri kabisa naweza kusema ni neema ya Yesu ambayo imenishikilia, iliyoniita na ambayo inanishikilia. Ndio hiyo inanishikilia na kunisaidia kuendelea na mwendo, kwa sababu kama asingelikuwa Bwana, kama sio msaada wa Bwana, ningalikuwa maiti siku nyingi mno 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 mno. Ni neema ya Yesu inatushikilia. Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 9 nasema he has saved us, ametuokoa, ametuita katika utakatifu, sio kwa sababu ya chochote kile ambacho tumekifanya, ila ni kwa sababu ya kusudi lake na neema yake. Kuna kusudi na kuna neema, na hii neema ilipewa kwetu kupitia Yesu Kristo kabla hata ya mwanzo wa mambo yote kuonekana. So kabla sijajua kuwa nimeitwa, kabla sijajua kuwa nimechaguliwa, kabla sijakuwa Angel Benard, kabla sijakuwa, tayari alishasema. Na huo ndio ujasiri wangu wa kuendelea na mwendo, ya kwamba tangu kule kabla sijawa, kama anavyosema katika neno lake, alinijua, akaniita, akanitenga, akanichagua, akanifanya wa kwake, akanipa na jukumu. Basi lile lililofanya kaniita ndilo linalofanya naendelea hata pale ambapo nafsi yangu yenyewe inanishuhudia, Angel, hapa we mwenzangu hustahili, which is true, sistahili. Neema ya Yesu inatosha. Amen. Ndio maana ili kuenda katika mwendo haitegemei unajua kiasi gani, unaweza kiasi gani, una namba kiasi gani, wanakusifia kiasi gani, wameangalia wangapi. Mi na Yesu tunaenda, yeah. Na hiyo ndio siri, kama ni siri, ni kutambua kuwa aliniita kabla sijajijua mimi ni mwanadamu, na aliyeniita ni mwema, aliyeniita ni mzuri, aliyeniita ni mkuu, aliyeniita ni Baba anayeniwazia mawazo mema. So majira ya kuwa ninaelewa au ya kutokuelewa, majira ya nguvu au madhaifu, majira ya kufiwa au ya kusherekea, majira ya kuona au ya ukipofu, majira ya unyenyekevu au kiburi, majira hayo yote haijalishi yalionekanaje, yanaonekanaje, yataonekanaje, najua Bwana yuko na mimi. Bwana yuko na mimi, na kama yuko na mimi, aliloliandika litatimia. Na ni jukumu langu mimi kuendelea kuitambua ile neema inayonishika, kuendelea kufahamu anayoyasema, kuendelea kujua ya kwamba ni kwa sababu ya yeye ninaishi. Basi upuuzi, puuzi, udhaifu, ujinga, mambo mengine yote yanaanguka, afu ile kweli yake inakuwa inaishi. Kama ni siri, hiyo ndio siri. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tukutane tena mwezi ujayo katika Detox 2023. Mimi naitwa Angel Benard. God bless you.